Anamjua Mungu, shetani anamjua Yesu, shetani anajua Utatu Mtakatifu vizuri kabisa. Kwa hiyo bidii alionayo anataka kugeuza, kubadilisha. Anajua Mungu anataka kitu gani, anajua Mungu hataki kitu gani, anataka kile Mungu asichokitaka ndicho tukifanya, kile Mungu anachokitaka tusikifanye. Napindua tu. Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa kwanza, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Kumbe ulikuwa mkamilifu. Aya yote tunayoyasoma, alikuwa kerubi shetani, sawa? Alikuwa anatembea juu ya mawe ya moto. Biblia inasema alikuwa mkamilifu katika uzuri, alijaa hekima. Kumbe hakuwa na shida yoyote, sawa? Toka siku ya kwanza anaumbwa mpaka siku ile uovu ulipoonekana ndani yake. Tutaona uovu ulionekanaje ndani yake, sawa? Alikuwa mkamilifu, hakuwa na shida. Kwa hiyo hakuwa mbele za Mungu pale anadanganya danganya malaika. Alikuwa mbele za Mungu anampa Mungu utukufu. Alikuwa mbele za Mungu kama malaika ambaye analinda utukufu wa Mungu usiingiliwe na chochote. Alikuwa mfalme wa Tiro, hakuwa na shida. Toka siku alipoumbwa mpaka pale uovu ulipoonekana ndani yake.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe ulitenda dhambi
Kwa sababu ya uchuuzi wako watu wakakujaza. Tumesema alikuwa mfalme wa Tiro, alikuwa na watu anawaongoza kwa wingi wa uchuuzi. Ikisema uchuuzi, nimesema alikuwa na kazi ya kuchukua sifa za watu na kuzipeleka mbele za Mungu. Sawa? Alikuwa na kazi ya kuhakikisha malaika wanainama na kusujudu mbele za Mungu. Sawa? Kama vile ambavyo tunasoma Ufunuo, anasema wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wazee 24 wanachukua taji zao wanazitupa mbele ya kiti cha enzi, wanasema umestahili wewe kupokea sifa, heshima na utukufu. Sawa? Nani alikuwa anawaambia wenzake sasa ni kuinama, sasa ni kuinuka? Lucifer. Sawa? Anasema kwa sababu hiyo, kwa kazi hiyo aliyokuwa anaifanya, watu wakamjaza hebu rudia.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu wakakujaza nini?
udhalimu ndani yako, nao ulitenda dhambi.
Chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni uzuri wake. Sawa? Chanzo chake ni hekima aliyokuwa nayo. Kwa Mungu alipomfanya vizuri, akawa anaongoza vizuri, watu wakaja wakamdanganya, wakamwambia hata wewe pia unaweza kuwa kama Mungu. Hujawahi kuona dada anazini? Mliwahi kusikia? Dada wewe yaani nilivyokuona nikahisi kwanza wewe ni jini. Kumbe wewe ni mtu. Unajua mimi nilihisi wewe ni jini. Mimi niliyakaririshaga wazuri kama wewe ni majini. Kumbe wewe ni mtu. Siku ya kwanza nimekuona, nikarudi, nilipoenda chooni nikakuona tena. Wakati nakunywa maji nikakuona kwenye glass. Sawa, ameambiwa nikienda chooni nafanya nini? Nakuona. Najua vinavyoonekanaga chooni sio? Nikinywa maji kwenye glass nafanya nini? Mimi ni jini, mimi unaniona kwenye maji wewe. Mimi nimeingiaje kwenye maji? Huko nyumbani kwako, mimi niko nyumbani kwetu, unanionaje kwenye maji? Alipodanganywa, aliposifiwa, akaambiwa yani sijawahi kuona dada mzuri kama wewe. Ndio chanzo cha kuzini kwake. Shetani naye ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa mzuri, aliposifiwa na watu, ndio chanzo cha kuasi kwake. Unahubiri vizuri wewe, hakuna mhubiri kama wewe Tanzania. Sawa? Yaani unahubiri, hakuna kama mimi. Sijui shida wanionaje? Shida amehubiri vizuri, ilianza kwa shetani. Ubarikiwe. Yesu asifiwe. Sio mzuri, unajua usichukue miti, unachukua unaanza. Sifi.
Mwambie namshukuru Yesu aliyenifanya kama nilivyo. Sawa? Anakusifia, nataka kukutongoza. Unamwambia namshukuru Mungu aliyeniumba kama nilivyo. Mimi Mungu amenifanya mzuri kama alivyo yeye mwenyewe Mungu mzuri. Karibu kaka, una lingine la kusema? Habari za Mungu tena, hata wewe pia amekufanya kuwa mzuri. Ulikuwa mzuri toka ulipoumbwa, watu wakakujaza, watu wakakudanganya, watu wakamfuata shetani, wakamwambia wewe shetani, wewe ni mzuri, wewe mambo unayofanya unaweza na ukawa kama Mungu. Sawa? Watu walikuwa wanamjua Mungu, amekaa kwenye kiti cha enzi, anapopokea zile sifa, watu wakasema, kwani wewe Lucifer, hatuwezi kukusifia wewe? Kwani wewe huwezi kukaa kwenye kile kiti cha enzi alafu tukawa tunainama mbele zako, tunasujudu mbele zako? Unaweza wewe. Endelea kusoma.
Nao umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutupa moto katika mlima wa Mungu chini.
Oho. Alipotenda dhambi, alipodanganywa, akadanganyika. Bwana asifiwe. Unaweza ukadanganywa, usidanganyike. Anaweza mtu akakusifia, usipokee sifa zile. Watu kusema wewe ni mzuri sio chanzo cha wewe kumwacha Yesu. Sawa. Unahubiri vizuri, unafundisha vizuri, wewe ni mchungaji mzuri, hiyo sio chanzo. Unaweza usipokee hizo sifa zote, lakini unaweza ukasifiwa ukapokea sifa. Tatizo sio watu kumsifu mtu. Tatizo sio watu kusema mchungaji ni mzuri. Tatizo sio watu kusema Sara ni mzuri. Tatizo sio watu kusema Betha ni mzuri. Hiyo sio shida. Shida Betha alipoambiwa ni mzuri, yeye amesemaje? Hakuna kama mimi. Sijui wengine hawanionagi. Eneo wengine mimi nawashangaa, hawajawahi kuniambia haya mambo. Wewe Roho amekufunulia wewe. Ni kweli hizi habari unatuambia hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kwa sababu uliposifiwa ukapokea sifa, sasa nimekurusha, nimekutoa katika mlima mtakatifu, nimekutupa paka chini. Tunarudi sasa kwenye ule ufunuo, vita ikainuka mbinguni. Alikuwa juu, alikuwa anatembea katika bustani ya Mungu, alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Sawa. Kumbe tunafanya vita na mtu ambaye alikuwa anatembea kwenye moto. Comfortable kabisa. Anatembea kwenye moto. Tunafanya vita na mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu masaa yote. Mbinguni hakuna muda unajua. Hapana kwamba masaa 24, hakuna masaa 24 mbinguni. Mbinguni ni milele na milele. Alikuwa anaongea hivi Mungu. Nimekuletea sifa tena. Anaenda duniani kuchukua sifa analeta. Sawa. Akiinua mkono hivi, malaika wote wanainua miguu. Inamisha kichwa wote. Hamna kusema twainua mikono, hamna. Tunasema hivyo leo duniani. Twainua mikono, tunainama, tunainuka. Tunasema leo. Yeye alikuwa akiinama hivi wote wanafuata. Akiinuka wote wanafuata. Kila kitu kilikuwa ndani yake. Chanzo cha anguko lake ulikuwa uzuri wake. Uwe makini siku moja ukiinuliwa. Uwe makini siku moja ukifanikiwa. Jua watu walio Yesu. Unajua watu waliopata mtaji wa biashara wakaachana na Yesu kabisa. Wakati hawana mtaji walikuwa na kesha kanisani wanamtumikia Mungu. Jua kina dada walioolewa wakaachana na mambo ya ibada kabisa. Kabla ya kuolewa walikuwa na shinda kanisani wananena kwa lugha. Uwe makini siku utakapofanikiwa. Mafanikio kinaweza kikawa chanzo cha kufa kwako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema nikakutoa kwenye mlima mtakatifu. Kutolewa kwenye mlima mtakatifu. Biblia inasema kutoka pale dhambi ilipoonekana ndani yake, walipomsifu akachukua sifa. Biblia inasema akasema mimi nitakuwa Mungu. Tumesema tunasoma mpaka 19.
Kwa sababu hiyo nimekutupa.
Ndio.
Mimi nimekuangamiza nimekutoa katika ladha ya Bwana.
Ndio. Nimekuangamiza, nimekutoa kama kitu kilicho najisi. Sasa amenajisika, amechafuka. Bwana asifiwe. Nini kilichomchafua? Sifa. Nini kilichosababisha anajisike, achafuke? Watu wamemjaza uchuzi, watu wamemjaza sifa, watu wamesema hata wewe unaweza, hata unaweza kuwa Mungu. Wewe unashindwa kitu gani? Akanajisika, akachafuka. Alipochafuka, Biblia inasema kwa sababu hiyo nimekutoa katika mlima wa Bwana, katika mlima mtakatifu, nimekutoa kama kitu kilicho najisi. Lakini wakati huu sasa shetani anapotolewa, Biblia inasema ameshashawishi theluthi ya malaika. Sawa. Wanadamu wote wako upande wake. Sisi tuko tayari, tutakuwa tunainama mbele zake. Sawa. Hizo sifa unazokujaga kuchukua kwetu unampelekea Mungu. Sisi tuko tayari ziishiage kwako. Wanadamu wote wote. Mfalme wa nani? Wa Tiro. Kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya pili, ameshawishi theluthi. Theluthi ni moja ya tatu. Umeelewa? Malaika kama walikuwa 10, maana amechukua wangapi? Watatu. Sawa? Moja ya tatu maana yake moja ya tatu mara 10. 10 kugawa kwa ngapi? Kwa tatu. Manake kama malaika walikuwepo 10, shetani ameshashawishi wangapi? Watatu. Sasa angalia, kama tunakaa hapa tunajifunza habari za Bera, habari za Zena, habari za Martha hapa Mama Kunju, tunajifunza habari zao. Angalia huyu mtu mwenye uwezo wa kushawishi malaika ambao wanamuona Mungu aliyefanya mbingu na nchi hivi. Sawa? Malaika ambao wanamuona Mungu yule pale aliyetuumba na sisi, amekaa kwenye kile kiti cha enzi, wameshawishiwa na malaika mwenzao anaitwa Lusifa. Kuja kushawishi watu gani sio uendage uko chini. Haujawahi hata kumuona Mungu wewe. Haujawahi. Lakini wale pale wanaposhawishika, wamemuona Mungu, wameona ukuu wa Mungu, wanajua utukufu wa Mungu, wanajua ilivyo ngumu kufika. Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo. Mungu akinyoosha kidole hiki, vitu vyote vinasema. Amejaa nguvu zote, ana uwezo wote, ana mamlaka yote. Anaweza akasema hiyo ikawa, anaweza akasema isiwe, hai. Mungu na malaika wanajua. Wameshawishiwa na huyu kiumbe mmoja anaitwa nani? Akimshawishi askofu, wewe unasema baba askofu amesema litakuwa sawa. Askofu walishawishiwa malaika kule 10, akachukua watatu. Yesu asifiwe. Eti mbona hata wachungaji wanafanya hivi hivi, mbona hata wamama wachungaji wanafanya hivi hivi, mbona hata wahubiri wanahubirigi hivi hivi. Wewe huyu tunayesema, tunayefanya vita naye, ana akili nyingi, ana hekima, amejaa uzuri. Anaweza akatengeneza kitu kibaya kikawa kizuri. Anasema sasa kwa sababu ameshawishi theluthi ya malaika, na Mungu anasema kwa sababu umejaa dhambi sasa ninakutupa. Akasema situpwi ngo, situpwi. Mapinduzi. Unaenda chini, anasema siendi chini. Unashuka, sishuki. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Oh, vita ikaibuka mbinguni aisee. Vita inapiganwa na nani? Malaika mmoja ameasi mbingu, ameshawishi theluthi ya nini? Ya malaika. Sasa amepigana na malaika 7. Yeye mmoja ana malaika zake watatu, alafu yuko malaika mwingine anaitwa Mikaeli, malaika wa vita, anapigana naye na malaika 7. Vita inapigana mbinguni.
Hapo tunazungumza habari ya zamani kabisa, hatuzungumzi habari ya mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Tunazungumza habari ya huko nyuma tulikotoka, habari ambayo mimi nilikuwa sijazaliwa, wewe ulikuwa hujazaliwa. Sawa? Adamu alikuwa hajaumbwa bado. Vita inatokea, vita inafanyika mbinguni kwa mara ya kwanza kabisa. Mapigano yanaanzia mbinguni. Mara ile roho inaendelea mpaka leo. Yaani ametoka mchungaji, anaenda anamlea mtoto, anaokoka, anamlea vizuri kanisani, anakuwa ukiwa mkubwa kanisa. Ni biashara vizuri. Sawa. Watumishi wako kanisani. Mimi sio kule mbinguni huko. Sawa. Hujawahi kuona watu wamesaidiwa alafu baadaye wanasema kamsaidia kako ndio imekuwa kero, kila siku tunafuatilia. Chukua basi hata kamsaidia uongoke. Wewe kisa kunisaidia mtaji ndio umekuwa shida. Sawa. Kwani imeanzia hapa duniani? Kukawa vita, wakaanza kupigana. Biblia inasema vita ilipopiganwa, malaika Mikaeli, malaika wa vita, akamshinda Lusifa na malaika zake. Alipomshinda akamtupa chini. Niko Ufunuo sasa hivi. Ufunuo sura 12 kuanzia mstari wa ngapi? Oh, wewe usihame pale. Sawa? Usihame pale. Narudia. Niko Ufunuo 12. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, mstari wa 7. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nimeshakwambia malaika zake ni wapi? Hawa walioasi, theluthi ya malaika. Sawa? Kwa hiyo sasa vita inapiganwa mbinguni. Wanaopigana si Mungu anapigana na joka. Malaika Mikaeli na malaika zake anapigana na Lusifa na malaika zake. Kwa hiyo vita haikupigana baina ya Mungu na shetani. Ilipigana baina ya mmoja akatoka akasema, oh, shetani alikuwa kushindwa kupigana na Mungu kule mbinguni. Hujawahi kupigana na Mungu shetani. Sawa? Alikuwa anapigana na nani? Na Mikaeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa kwenye kiti cha enzi anatazama vitu. Sasa changamoto kweli. Yaani jamani, nimemuumba ndo amezua vurugu namna hii leo mbingu. Mbingu ilichafuka siku moja. Sawa. Sijui walikuwa na mabomu. Jaribu kufikiri. Sijui walikuwa wanarusha nini yani. Yaani jaribu kufikiri walikuwa wanapigania vitu gani. Kwa sababu hao watu walikuwa malaika ujue hawa. Sawa? Hao watu walikuwa malaika. Sijui ni mishale, yaani unakuta kutoka Lusifa anamlenga Mikaeli, anamlenga alafu Mikaeli anapita hivi, mshale unapita. Bado natafuta picha hapa. Lakini kulikuwa na nini? Na vita. Biblia inasema wakashindana. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao wakina nani? Wa shetani hao. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Walipopigana wakashindwa, wakachukuliwa wote, wakarushwa chini, mara pao hapakuonekana tena. Anasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ni mdanganyifu Shetani, anadanganya ulimwengu wote. Anasema audanganyaye ulimwengu wote. Alikuwa mfalme wa Tiro, alidanganya ulimwengu wote, wote walimuunga mkono. Kule mbinguni alipata tu theluthi ya malaika. Ni muongo. Yohana Mtakatifu, wakati unaandika usije ukahama pale, tutarudi kusoma. Amen. Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 44. Yohana Mtakatifu 8:44 anasema hivi, Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 44 anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Kwa hiyo shetani si tu muongo, yeye ni chanzo cha uongo. Akisema baba si kama anazaaga uongo. Akisema baba tunamaanisha chanzo, source, muasisi. Ukisema baba ni kama vile tunachukua muhindi na ardhi, kwamba ili muhindi ustawi lazima ardhi. Ili mharage ukue lazima uwe kwenye nini? Kwenye ardhi. Ili samaki aendelee kuishi lazima awe kwenye maji. Kwa hiyo tukisema baba, maji ni baba, alafu samaki anapata uhai kutoka kwenye maji. Sawa? Mahindi yanapata uhai kutoka kwenye ardhi. Manake kumbe shetani ndiye chanzo cha uongo. Ukiona mtu ni muongo, maana yake chanzo chake ni shetani. Kama wewe ni muongo, unadanganyaga kwenye mazingira fulani, wala usifikirie kwamba ni hekima ya kimungu. Usingepata hekima ya kimungu pale mambo yangeharibika pale. Kwa hiyo nikawadanganya pale. Sasa asemi anadanganya. Nikasema uongo mtakatifu pale. Kwa kweli pale kama sio hekima ya kimungu, pale mambo yangeharibika. Hiyo sio hekima ya kimungu. Chanzo chako ni shetani. Anasema yeye ni muongo, asemapo uongo, yeye ni muongo na tena ni baba wa uongo. Hajaanza na sisi leo, alianza zamani, akadanganya ulimwengu mzima. Kama alidanganya ulimwengu mzima, atashindwa kulidanganya kanisa la HHS? Atashindwa kumdanganya askofu mmoja hapa na mdogo njiani? Atashindwa. Anakuwa anarudi njiani, anamdanganya. Unaona kuanzia sasa hilo kanisa liahirishe, uende lingine. Atashindwa kufanya hivyo? Ni muongo, alafu anasema ni baba wa huo. Kwa si tu kama alisemaga uongo, bado ana chanzo, anawasaidia watu waseme nini? Uongo. Narudi Ufunuo. Nilishia Ufunuo sura ya mstari wa 9, aiudanganyaye ulimwengu wote. Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Sasa angalia, baada ya kuasi haitwi tena Lusifa, sawa? Anaitwa joka mkubwa, Ibilisi na Shetani. Ndio maana sasa unaona leo tukiota ndoto tunaona nyoka, tunasema huyo ni Shetani, wala hatuhitaji kujiuliza mara mbili. Sawa? Yule joka mkubwa, nyoka wa zamani, anaitwa sasa Ibilisi na Shetani. Ndipo sasa baada ya kutupwa chini akapewa jina. Kuanzia leo utaitwa Ibilisi, kuanzia leo utaitwa Shetani. Hakuitwa Shetani, hakuitwa nyoka, hakuitwa Ibilisi hapo kwanza. Alikuwa anaitwa Lusifa, malaika mkuu wa sifa, kerubi afunikaye. Sawa? Wakati Mungu anamwambia Musa atengeneze lile sanduku la agano kwenye hema la kukutania, palikuwa na sanduku la agano. Juu ya sanduku la agano kulikuwa na makerubi bawa na huko anainua, wanalifunika lile sanduku la agano. Sanduku la agano kwa linawakilisha utukufu wa Mungu. Makerubi, malaika wale walikuwa wanafunika utukufu wa Mungu. Maana Lusifa alikuwa kerubi afunikaye ambaye alikuwa anahatamia, analinda utukufu wa Mungu usiingie. Unahitaji kupata akili ili mshinde shetani. Hautamshinda shetani na nguvu unayo. Shetani anakuhurumia huko kwenye biashara. Shetani anakuhurumia wewe ni mwanafunzi. Umewahi kwenda vitani, watu wameshika bunduki wanakuacha. Wanafanyaga hivyo vitani? Anatia huruma jamani. Au jambazi amekuja kuvamia nyumbani kwako, ukilia ukilia anakuacha. Ni jambazi huyu? Anakupa na soda. Ndio.
Ndio wanafanyaga hivyo majambazi? Hawafanyi hivyo eh? Yohana Mtakatifu 10:10. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10 anasemaje? Yesu anasema hivi, wakati anamfundisha Lucifer, anasema hivi.